Lebo mzima ya Kondegang imejikuta kwenye wakati mgumu. Hii ni baada ya kupokea comment mbaya kutoka kwa wadau wa muziki, lakini pia mashabiki wao ambao wamekuwa wakisapoti sana muziki wao, lakini pia lebo hiyo mzima ya Konde Music Worldwide ambayo inamilikiwa na msanii Harmonize. Hii ni baada tu ya siku 3 ambazo zimepita, tulipata taarifa kwamba channel ya YouTube ya Ibraah ambaye ni msanii wa kwanza kwenye lebo hiyo ya Konde Music Worldwide kufutwa, jambo ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza na kutamani kujua kwamba nini chanzo cha akaunti ya YouTube ya Ibraah kuweza kufutwa, na watu wengi wakawa wanajiuliza, wakawa na comment sana kwenye page ya Instagram ya Harmonize, lakini pia mameneja wao pia pamoja na akaunti ya Instagram ya Ibraah, lakini hakuna mtu ambaye alijitokeza kujibu hizi tuhuma zote za kufutwa kwa hiyo channel ya YouTube ya Ibraah. Lakini hadi leo hakuna kiongozi ambaye amejitokeza kutoka pale Konde Music Worldwide na kutoa taarifa mzima ya issue hii ambayo inazidi kuzungumziwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii kwamba nini sababu za YouTube channel ya Ibraah kuweza kufutwa, na watu wengi kusema kwamba labda hizi ni figisu za watu ambao hawaitakii mema record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Lakini watu jinsi ambavyo wanajaribu kujiuliza inawapa wasiwasi sana, na kwa upande wa Harmonize hajaongea chochote, lakini pia hata mameneja wa Ibraah pia hawajajitokeza na kuelezea hii issue ambayo inaendelea. Lakini siku zinazidi kwenda, lakini nyimbo za Ibraah pia hazionekani kwenye mtandao wa YouTube. Hii pia inawapa wasiwasi watu wengi na kuanza kusema kwamba inaonekana kabisa kwamba uongozi wa Konde Music Worldwide hauko makini, kwa sababu kama hadi leo lebo hiyo haijashughulikia tatizo hili la Ibraah, itawezaje kushughulikia matatizo mengine ya wasanii wengine? Kwa sababu lebo hiyo hadi sasa hivi inamiliki takriban wasanii watano na tunaona mambo mengi ambayo wanaendelea kuyafanya, lakini pia tukiamini kabisa kwamba Harmonize amekuwa na mafunzo mengi kutokana na lebo ya WCB. Harmonize ana mchango mkubwa, lakini pia tunaamini kabisa kwamba ile miaka 5 ambayo ameweza kukaa pale WCB ina maana ya kwamba amejifunza vitu vingi sana, na naweza kusema kwamba ni mmoja msanii ambaye anajua siri kubwa ama anajua siri nyingi za record label ya WCB. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ndio chanzo cha kuwa na ujasiri wa kuweza kufungua record label yake ya Konde Music Worldwide ambayo hadi sasa hivi inamiliki wasanii takriban watano kama nilivyokuambia. Lakini pia watu wengi wakawa wanajiuliza kipindi ambapo Harmonize anaondoka pale WCB, wakasema ataweza kweli kujiongoza, na baadaye tukaona jinsi ambavyo mambo makubwa Harmonize anayafanya. Lakini pia baadaye watu walishangazwa kuona kwamba Harmonize pia anafungua record label yake, lakini watu wakawa na wasiwasi na Harmonize kwa sababu ana mafunzo mengi, ana mambo mengi ambayo ameyaona pale WCB, amejifunza jinsi ambavyo ya kumpromote msanii, lakini pia kumsimamia msanii. Kwa hiyo watu wengi sana wakaamini kabisa kwamba sasa hivi Harmonize anakuja kuleta heshima pia kwa upande wa WCB, kwa sababu watakuwa wakijivunia kuona kwamba msanii ambaye wamemtoa chini kabisa na yeye pia anakuja kumiliki wasanii wengine. Lakini this time ni kwamba watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba inaweza kuwa hii inaweza kawa ni jambo ambalo likamshusha Harmonize, kwa sababu kama anashindwa kusimamia kazi za wasanii wake inamaanisha kwamba anashindwa kuwasimamia, na hii pia inawapa wasiwasi mashabiki wa muziki pamoja na wadau ambao wamekuwa wakimsupport Harmonize kwamba wapi ambapo anafeli Harmonize. Kama angekuwa serious na biashara yake ni kwamba hadi leo angetoa sababu ambazo zimefanya YouTube channel ya Ibraah kuweza kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube, ama angeweza kushughulikia tatizo hilo na tungeiona imerudi YouTube channel hiyo. Lakini uongozi mzima wa lebo hiyo ya Konde Music Worldwide unajifanya kama hauelewi zile tuhuma ambazo zinaendelea kuelezewa kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki ambao wanaipenda na wanaitakia mambo mazuri Konde Music Worldwide izidi kufanya vitu vizuri na kupeleka muziki wetu wa Bongo Flava kimataifa zaidi. So ndio story ambazo watu wengi sana wamezidi kuzungumzia, lakini watu wengi wamekuwa wakicomment maneno mabaya kwa upande wa Harmonize. Nadhani kwamba hizi comment ya Harmonize anaziona, lakini ameamua kutozijibu kutokana na sababu ambazo yeye anazifahamu. Lakini pia tukijiuliza kwamba sababu ambazo zimefanya YouTube channel hiyo ya Ibraah iweze kuondolewa ni kwamba kuna mambo mengi ambayo inasababisha YouTube channel ya mtu yoyote kuweza kufutwa ama kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube. Ni kuna sababu ambazo zinaweza kuwa ni copyright, umeposti labda Content ya mtu ama umesample kitu chochote cha mtu ka upload kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia na baada ya kuposti kitu hiko ukapewa onyo mara ya kwanza, ukapewa onyo mara ya pili, lakini ukapewa tena onyo mara ya tatu. Baada ya kuto kubadilisha kile kitu ambacho umepewa onyo, basi YouTube huwa wanachukua uamuzi wa kuiondoa hiyo channel, na kuna uwezekano wa kurudisha, lakini kuna process kadhaa ambazo unaweza kuzifanya channel hiyo ikaweza kurudi. Lakini kwa upande wa Konde Music Worldwide, kama wangekuwa wameshughulikia ile tatizo, nadhani kwamba hadi sasa hivi tungeweza kuiona YouTube channel ya Ibraah imeweza kurudi. So hizo ndo story ambazo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako niachie comment uniambie kwa hizi story ambazo watu wengi wamekuwa wakijadili.